Leo hii wanasema, Didmus anasema ya kwamba mimi nimekusanya wanawake wenyewe, nimewaweka kwa boma langu.
Sasa mimi ninaambia mbunge Didmus ya kwamba tuko na watoto, tuko na wazee, tuko na mashamba tunalima, wazee tunawahudumia jinsi inatakikana tukae katika maboma zetu. Yesu anatufundisha kila kitu.
Mbona anaonea Jikati wivu? Awache wivu. Didmus anasema ya kwamba mimi nimekusanya wanawake wenyewe, nimewaweka kwa boma langu.
Hawahudumii mabwana zao na familia.
Sasa mimi ningetaka yule ambaye anasema ya kwamba hakuna kuwahudumia, yeye mwenyewe akuja ajitangaze wazi ya kwamba huyu Yesu amefanya hili na hili, tumjue. Maana mimi sijawahi ona shida yoyote. Mbona hii mambo ya Mackenzie wakati imetokea ndio sasa haya yote yatokee? Injili ya Yesu si ya kupoteza watu, ya kupeleka watu mbinguni. Injili ya Yesu ni kutoa watu katika ulimwengu wa giza, kwa ulimwengu wa mapepo. Watu kama ni walevi wakeukie Mungu, wawache ulevi. Watu kama ni wezi wawache uizi. Watu kama ni washarati wawache washarati, ili watu wawe na maadili mema, wawe na matendo yaliyo mema, ili waweze kumtukuza Mungu. Na katika hali ya matendo mema pia Yesu anasaidia serikali ili watu wasikuwe wakorofi, maana neno la Mungu husafisha. Sasa mimi nawaambia Didmus, Mungu ampe maisha marefu, aishi, maana Yesu kazi yake ni kuombea wale ambao hata wamemchukia. Tangu mwanzo waliniita mwenda wazimu, nami nalikuweko kwa njia ya Melkisedeki miaka iliyopita 3100. Nimekuja kwa, na walionikundua walikuwa tu ni manabii. Pia nimekuweko kwa nyakati za miaka 2000 yenye imepita. Pia walionikundua walikuwa tena manabii, roho ya wale manabii. Leo nimerejea, wale ambao wamenikundua tumekaa na Yesu. Leo hii wanasema, Didmus anasema ya kwamba mimi nimekusanya wanawake wenyewe, nimewaweka kwa boma langu.
Hawahudumii mabwana zao na familia.
Sasa mimi ningetaka yule ambaye anasema ya kwamba hakuna kuwahudumia, yeye mwenyewe akuja ajitangaze wazi ya kwamba huyu Yesu amefanya hili na hili, tumjue. Maana mimi sijawahi ona shida yoyote. Mbona hii mambo ya Mackenzie wakati imetokea ndio sasa haya yote yatokee? Na hii miaka yote yenye nimehubiri Injili, miaka 12 yote, sijawahi ona kitu chochote. Mwenye anasema nipimwe akili, wacha mwenyewe akuja anipime. Apewe mitambo ya kunipima na achunguza, alafu aniambie akili yangu iko na niko nne, tatu ama niko tano. Maana kwangu iko saba, si kama ya watu wengine. Ninayo akili saba.
Sisi jinsi tulivyo kama manabii wa Yesu, huwa tunaingia hapa siku kama ya Jumatano, Alhamisi, ni mkutano wa mchana na tunaenda nyumbani. Kama ni Jumamosi na Jumapili, mkutano unaisha na tunaenda nyumbani. Sisi tuko na watoto, tuko na wazee, lazima tuwahudumie. Tuko na ng'ombe tumefuga kwa maboma, lazima zikule. Tunaishi hapa namna gani? Sasa mimi ninaambia mbunge Didmus ya kwamba sisi kama wanawake manabii wa Yesu, sisi tunavyokuja kwa Yesu, tunakuja tu kama siku ya Jumatano ama ni Alhamisi, na huo ni mkutano wa Jumatano ndio tunaenda nyumbani. Na Jumamosi na Jumapili tukimaliza na tunaenda nyumbani. Sisi tuko na maboma, tuko na watoto, tuko na wazee, tuko na mashamba tunalima, wazee tunawahudumia. Jinsi inatakikana tukae katika maboma zetu. Yesu anatufundisha kila kitu.
Yes. Sasa ni uongo kwamba mnaishi kwa Yesu?
Ni uongo. Sasa umepata nani hapa? Sisi tuko tu kwa shamba kwa sababu tunatenda kazi yake Baba Mungu kwa shamba. Tunamaliza na tunaenda nyumbani.
Mliuliza mambo ya Mheshimiwa Didmus. Alisema hapa sio kuna wanawake wanakuja hapa.
Wanawake wanaishi hapa, wewe kama mwanaume, hawawahudumii.
Hakuna. Sisi tuko na wanawake hapa, sisi ni majirani. Hakuna siku nimekuja hapa nikuta kuna wanawake wanalala hapa sijui nini. Hakuna.
So Didmus anadanganya.
Hiyo walimdanganya tu. Mwenyewe akuja angalie ama aulizie sisi kama majirani. Yeah.
Mbona anaonea Jikati wivu? Awache wivu.
Sasa wewe Bwana Yesu, address Didmus Barasa, mbunge wa Bungoma. Amesema kwamba wewe umefanya wanawake wametoka kwa maboma Lukhokho yote wanaishi kwako.
Khendoma mulubukusu khubela omubukusu niye.
Yes.
Bali enja yaya ya embolelwa yakila na mususuni yaleya kumunwa.
Mala yakila selia litore ta, yabukula bikhalimo eladha tawe. Didmus ali sa na buweso bwa khukhwola anano. Mala keche arebe Yesu, eche apelelesie, lundi mwene achunguze. Sikila niye nga nalalomelanga enje kamakhuwa kamakali akako, kamarafu akako, alachilisianga babandu. Mala Omuluya wefwe, omwana wefwe niye. Baluya kumukasa kubalimo, lakini babene balebana, bapana kamasolosi, bakila Maina wa Nalukale katibile Bakikuyu. Sayi nibo babonela bekomba, lakini sebolanila aundu ao tawe. Nono bise bino Wele karere lwanda mu Western, mala lwanda luno kalusimikhe mu Bungoma, na bana befwe Baluya nalikho Didmus. Kabele omulala khola akhupanga kamasolosi, niye khawumbuna kamafumo. Ese nabonekho Chikati nakanoma ta, sinabonekho Papa wa Roma nakhakanoma kamakhuwa kamabi ta. Khasabe hekima, maarifa nende ufahamu khwama khu Papa Wele. Mala omwene keche paka anano. Ne kakhecha paka ano, achunguse. Khulekhala naye khulakachula. Namwe niye wakana akanakana ali abe ese na chisilingi sana. Ese nja mwidirisha liosi liosi khubukula chisilingi ta. Namwe wakana akanakana ali buchumbe nga bulachichanga khu mitandao, wakana naye ndi nende YouTube yase. Sendikho nayo ta. Ese chisilingi chase kamafumbi na ching'eniesi na kumwesi ne inyanga. Nono niye ali sa na buhuru bwa khukhwicha ano, mala khwolane khuba nende embosi khukhila kashitumu. Baluya sina sia Baluya? Nanu walama Baluya? Sindu silayi nasinyukha, babene babapana. Sayi banji namekho babene liye, nono nibo nga balalomalomanga khu vyombo vya habari nabakhupa liye bari, balachilisianga babandu. Mala nga bakhola bari khabakila bakhola mabi, khabetikita khubela luno balalomanga sa bali khaba bamutila. Na serikali yechile ano, bachunguza buli sindu. Ata anyuma alundi becha. Anyuma ao omwami DC we Mukuyuni kananga nachayo, mwesi kwawa, khwekhala naye. Didmus nende viongozi bali Ibuluya, ese nabakaribishe khabeche. Kembulile likoloba Didmus naloma ali bambukule, mala bache bambime bukesi. Yesu khuno, Yesu, bambukule bache bambime bukesi. Didmus, niye oli. Khekhusabila Wele akhuwe bulamu, olibonakho bisa, lakini solilia ta.
Sasa Bwana Yesu, Didmus anasema wewe unapoteza watu. Hivyo ndo anasema. Wewe uko na ujumbe gani kwake?
Hata huko nyuma pia nilisingiziwa mambo, lakini nikawasamea wote. Hata wa Didmus pia nimemsamea.
Sawa sawa.
Maana wefwe niye ita. Bali nanda kambila kakona khumwanda kwenjoli. Khakhumusabile. Sekali kario. Asante.